Wilaya yangu maeneo mengi sana yameharibika. Upande wa tukianza na Pawaga, Pawaga sasa hivi kuna vijiji ambavyo haviingiliki kutokana na maji kuwa mengi, miundombinu ya umeme mingi imedondoka. Kwa hiyo hali sio nzuri kama ambavyo tungetaraji. Na ukishuka huku daraja la kutuunganisha na Ruaha National Park Msembe, vile karavati zile zote zimeondolewa. Daraja la Nzii ndo linaendelea kuhuishwa ili lirudi kuwa salama. Pale Mwika tumerekebisha, tumeweka mawe. Hapa tulipo Kipera napo kuna changamoto, lakini wananchi nawashukuru sana wananchi wa Kipera pamoja na wananchi wa Kidamali wamejitokeza kwa moyo na wamefanya kazi na wanajaza mchanga ili kuyarudisha maji kwenye eneo lake ili barabara hii ipitike. Barabara hii pia ina umuhimu kwa sababu huku kuna shule ya watoto maalum. Kwa kifupi hali sio nzuri, na katika mji tuna changamoto kubwa sana kwenye barabara inayopandisha kutoka Ipogoro kwenda mjini. Mawe yanadondoka hii siku ya nne yanafululizo kuendelea kudondoka. Kwa tunaendelea kuchonga ule mlima na kupakia na kuondoka. Nikitoka hapa ndo naelekea huko. Juzi nilikesha, lakini na jana nilikesha huko na lakini naendelea kwenda kuhakikisha kwamba pale panapitika salama na wananchi wanaendelea, shughuli hazisimami. Ndio tatizo ambalo nataka kulitatua kwamba hakuna shughuli zitakazosimama. Kwa mfano hapa mtu wa TARURA nimemtuma Nyang'oro ambako nako kulikatika. Kwa hiyo tunagawana kazi ili twende sehemu zote. Changamoto kubwa mvua ya kwetu huku, kila unapoweka inavurugika, kila unapoweka inavurugika. Kwa hiyo tunayo hiyo tatizo ambayo ningetaraji kwa kweli tuendelee kushirikiana na wenzetu wa TARURA. Wanafanya kazi nzuri na wa TANROADS pia wanafanya, wasizurure. Kwanza tuna janga la corona. Janga la corona linatufanya tusitembee ovyo. Na waomba wananchi wapunguze safari zisizokuwa za lazima. Vilabu vya pombe vimezuiwa vingi ambavyo vinakutanisha watu ovyo, lakini pia maeneo ya mikusanyiko tumeizuia. Mkusanyiko huu ni muhimu kwa sababu lazima turekebishe hapa ili wananchi waweze kuondoka. Kwa muhimu sasa hivi ni kuwaomba wananchi wakae zaidi ndani, tukisubiri hizi siku 30 kupunguza hiyo corona.